Naomba taarifa ziende kila kona ya nchi yetu, nchi jirani na duniani kote kwamba Tanzania yuko rais anaitwa Samia Suluhu Hassan. Na kwamba anaweza.
Aweza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako hii nzuri sana, na tunakushukuru pia kwa kutuahidi kutusaidia na kufanya kazi nasi Bunge. Na sisi Bunge tunaahidi kabisa tutachukua nafasi yetu ya kukusaidia kazi, ya kwenda pamoja na wewe, na tukiwa pamoja na Mungu wetu tuna hakika tutafika. Basi kwa niaba yetu nitafute mtu wa kutoa shukrani kwa niaba yetu hapa. Sijui nielekee wapi. Hebu tujaribu Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Mheshimiwa Kishimba, karibu tafadhali kwa niaba yetu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati na za kipekee kwa kupatiwa nafasi hii kuwawakilisha wabunge wenzangu kwa kutoa neno dogo la shukrani. Mheshimiwa Rais, kwa hotuba uliyoitoa na makofi yaliyoshangiliwa hapa, nisingependa kuweka neno lolote kwenye hotuba hiyo ili nisije nikaipa shida kwenye masikio ya watu. Mheshimiwa Rais, sisi wabunge na waheshimiwa mawaziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunao imani kubwa sana juu yako, na kwa hotuba ambazo umeanza kuzitoa toka umeingia madarakani, wapiga kura wetu pia wamekuwa na imani kubwa sana. Kwa niaba ya wabunge wenzangu, tutaendelea kuwa na wewe pamoja na serikali yako, tukisaidiana na wananchi na wapiga kura wetu wote kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa imani kubwa wananchi walionayo juu yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wote tumempoteza rais wetu kipenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini kwa nguvu hiyo hiyo Mwenyezi Mungu ametupatia wewe, na sisi tutakuwa na wewe bila kinyongo wala shida yoyote. Tunakuahidi, na kama ulivyoona makofi na ushangiliaji uliokuwepo toka mwanzo wa hotuba ni kuashiria kabisa wabunge wana imani kubwa na wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa nimepewa kuongea neno dogo la shukrani, kama nilivyosema mwanzo, na muda huu ni mfungo wa Ramadhani mwezi huu, nisingependa kuwachelewesha watu na kuchelewesha wewe. Nikutakie kila la heri, na hotuba yako hii sisi kama wabunge tutaijadili kwa muda wetu na tutajadiliana maeneo yote. Nikutakie kila la heri kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na sisi tutafikisha salamu kwa wapiga kura wetu wa Tanzania nzima. Baada ya hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba kwa kutoa salamu hizo kwa niaba yetu wabunge wote.
Tumpige makofi ya shukrani. Mheshimiwa Rais, bunge hili limesheheni watu wenye, muda wetu hautoshi, lakini limesheheni watu wenye busara nyingi sana.